Naam.
Jana wakati wa press conference na wanahabari, miongoni mwa wanahabari waliuliza maswali mazito kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube. Mnamwambia nini? Mbona afungi? Nyinyi kama wachezaji wenzenu. Jibu ulompa, naomba unikumbushe hapa.
Jibu nilompa yule mzee nikamwambia, mzee wangu, nakuomba kesho uwahi mapema uje umuone Dube mpya. Lakini mimi ningependa kukuomba mzee wangu, kesho njoo mapema pale umuone Prince Dube mpya. Yule mzee alitabasamu, afu na mimi nikamtabasamia, afu nikamwambia yeye njoo kesho.
Njoo kesho. Yametimia leo.
Mganga tambi tambi. Hata jana wakati wa mazoezi tulikuwa na kazi kubwa sana ya kuongea na Dube. Na kikubwa ambacho nadhani hata yeye mwenyewe anaweza kusema nilichomwambia, inawezekana kesho pia ikawa siku yako. Kwa hiyo usiwaze chochote, ziba masikio yako, focus katika mchezo, kesho wewe ndio unatubeba. Na kiukweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kuona kile ambacho vijana wake tuliweza kumwambia mwenzetu, na hatimaye akaziba masikio, akapambana na ameweza kuinyanyua timu katika mchezo.
Kama nahodha umeiongoza Young Africans leo tumeshinda hapa uwanja wetu wa nyumbani visiwani Zanzibar mbele ya halaiki ya mashabiki zaidi ya 20,000 hapa hapa uwanjani. Imekupa motisha kiasi gani, nguvu kiasi gani kwenye kundi letu gumu?
Imenipa nguvu kubwa kwa sababu pia jana pia hata kwenye personal hata hili nilijibu, niliulizwa kwamba kwa nini mechi ipo huku na itakuwaje mashabiki huku, lakini kikubwa kwanza wananchi wapo kokote pale. Yaani kwenye sehemu yote sisi tunapocheza basi wananchi wapo. Kwa hiyo na walichokifanya leo ni fantastic kusema kweli, wamejitokeza kwa wingi, wameshangilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wametupa hamasa kubwa na hii inatupa nguvu na tuendelee kupambana, tuendelee kusapotiana, na sisi tunaamini kwa pamoja, kwa jitihada basi tutaweza kuvuka katika grupu hili.